Kumbe kwa hii maandamano kuna Gen Z na kuna wezi. Eh? Yaani au ni Gen Z wagani wenye wanaweza enda kubomoa maduka za watu? Hmm? Gen Z wagani wenye wanaweza enda kuiba masimu? Gen Z wagani wenye wanaweza Kumbe kwa hii maandamano kuna Gen Z na kuna wezi. Eh? Yaani au ni Gen Z wagani wenye wanaweza enda kubomoa maduka za watu? Hmm? Gen Z wagani wenye wanaweza enda kuiba masimu? Gen Z wagani wenye wanaweza enda kuiba ma TV? Kama Gen Z ni kutetea inchi, eh? Inapaswa kwenda tu maandamano, usiguze kitu cha mtu, usiibe, eh? Lakini sasa hivi imekuwa ni kama mazoea sana. Sasa watu instead ya waende kutetea inchi, watu wanaenda kuibia wengine, wanaenda kuvunja maduka za watu. Hiyo sio poa. Hmm? Enyewe nimeanza kukubaliana na Ruto. Nimeanza kukubaliana na Ruto kuwa hao si Gen Z, hao ni wezi. Hmm? Kwa sababu ni kupigana, ati wakiuliza, ati wanasema guys, ati hao watu wanatetea inchi. Kabisa, mtu wa kuenda kutetea inchi ni mtu wa kuenda kuiba. Hmm? Ni mtu wa kuenda kuvunja duka la mtu ati anaenda kutetea inchi. Hmm? Hiyo ni uchumi gani hiyo? Hiyo ni kurutisha, ni kuibia, kunyanyasa wananchi wenzako na kuwaibia. Hmm? Wewe ni gaidi, wewe ni jangili na unastahili kushikwa na uwekwe mahali panapostahili. So, nakubaliana na Ruto. Hao sio Gen Z, hao ni magaidi. Na kama ni Gen Z, okay, wako tu wachache. Although wamemix, watu wamemix hii maandamano, watu wamemix. Kuna Gen Z na kuna pia wezi bado. So guys, mkuwe chonjo. Mkienda maandamano ni kwenda kutetea inchi, sio kuenda kuvunja duka la mtu, unaiba simu, unaenda unamuibia mtu. Hata wewe mwenye unaenda kumuibia, hata yeye bado ni mwananchi. Watu wenye wanapaswa kuibiwa ni hao wenye wako kwa serikali. Hao watu wenye wako kwa serikali, wenye wako na matumbo makubwa na huko kwa serikali, ndio wenye wanapaswa kuibiwa. So, hakuna vile wewe unaweza enda tu huko kwa town, ati umeenda kuandamana, unaenda kuvunja mlango ya mtu ama duka, unaenda unaiba vitu zake, ati ni kuenda kutetea nchi. Hapo hakuna kutetea nchi. Hakuna kabisa kutetea nchi. So guys, kama ni maandamano, ni maandamano. Ni kutetea nchi, ni kutetea nchi. So Gen Z wameandikisha historia yao ingine. Gen Z sasa wamekuwa kama Mau Mau. So Gen Z ni Mau Mau wa pili. Gen Z wameandikisha historia, na itakuwa historia kubwa sana. So guys, tutulie. Kama ni maandamano, tuende maandamano. Tuende chenye kimekututuma huko, sio kwenda kuibia watu, kwenda kuibia wananchi wenzetu. Hiyo ni vibaya. Hiyo ni vibaya sana. Kama uko na hiyo tabia, kweli unastahili adhabu yako. Unastahili ushikwe, ukamatwe na uwekwe ndani. Ama mambo ni mawili. Risasi. Ya, risasi. So guys, welcome to my YouTube channels. Kama huja subscribe, unaweza subscribe. Kama wewe ni mgeni katika hii channel yangu, subscribe Love Eye Comedy. So guys, nataka tuende, nataka kukupeleka na mtaratara mdogo mdogo. So guys, ilikuwa hivi. Rais William Ruto na hao mabwenyenye, wanaitwa mabwenyenye, hao wenye vitambi kubwa, walitoa barua Amerika, ama ni mtu, kuna mtu fulani alileta barua kutoka Amerika. Ikasemekana kitu cha kwanza, hii nchi yetu inafaa kukuwa na magay. Na this is very bad. So hiyo ni kumaanisha, mtazamaji, hiyo ni kumaanisha hii nchi yetu inakontroliwa na Amerika. Hiyo mkubaliana na mimi. Hii nchi yetu inakontroliwa na Amerika. President wetu Rais William Ruto alitupromise vizuri akisema hao wamama na hao vijana wa potapota, mama mboga na hao vijana wa potapota, atatengeneza barabara, atafanya kila kitu. Lakini saa hizi ukiangalia, ukiona kabisa anafanya tofauti sana na mambo yenye alisema. So mi nilikuwa naona hata sio kwa kupenda kwake huyu rais wetu Ruto, hata yeye angependa atufanyie vile alifanya, vile alisema, lakini haezi. Kwa sababu gani? Anakontroliwa na Amerika. So hii nchi yetu inakontroliwa na Amerika na inafaa tukubali hivyo. Tusipokubaliana, pato ingine inakuja. So guys, ni hayo tu, nawashukuru. Wacha niwapongeze marais wetu wa hii nchi wenye wameongoza hii nchi. So wacha tuanze na Rais Mwai Kibaki. Rais Mwai Kibaki alijengea watoto shule, akatoa laptop kwa kila shule. So president wa pili Moi. Moi naye aliongoza wananchi vizuri, akajenga mahospitali. Moi utasikia sifa zake, hata ukiuliza sana sana wale wanyanya wazee wazee wa kitambo watakuambia Moi vile alifanya. So tukuje kwa rais wetu, Rais Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, asante sana kwa kutengeneza barabara, ukatengeneza lami, railway, ukatutengenezea. So hata hizo enzi kwanza maisha haikuwa juu sana. Bado vitu zilikuwa juu, lakini bado tulikuwa na pesa. Bado kipato cha mfuko, kila mtu alikuwa na pesa. So tukuje tumpongeze rais nani? Rais William Ruto. William Ruto naye kwa kazi aliyoifanya, acha nifikirie. Rais William Ruto ile kazi alifanya ni kuongeza tax kwa maduka, kuongeza tax kwa taifa, kuongeza tax kwa vitu mbalimbali, mtandao tax, Facebook tax, kila kitu, hata kwa M-Pesa imefikia kiwango mpaka amekuja mpaka kwa M-Pesa tax. Wacha nikupongeze kwa tax. Kazi ya Rais William Ruto ni tax, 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 kila wakati tax. So huyo sioni kazi yake. So let me appreciate President of Kenya, wale wenye walifanya kazi vizuri, Rais Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki. So ni hiyo tu. Asante sana watazamaji kwa kutazama hii video. Share, like and comment. Comment ni nzuri sana watazamaji. Comment hii video, niulize swali lolote. Usiogope kabisa kuuliza swali. Uliza swali yoyote kabisa, nami niko hapa kwa kujibu kwa ajili yako. Niko hapa kwa ajili yako. Bye bye.